Jaji mkuu wa taifa la Kenya Martha Koome hii leo tarehe 26 Julai mwaka 2025 ametembelea familia ya marehemu Chief Kadhi wa Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein aliyefariki dunia usiku wa tarehe 10 Julai mwaka 2025.
The Chief Kadhi was many things to many of us. For us, he was a judicial officer par excellence. He was an imam in addition to being the Chief Kadhi. A hard worker, one you could always turn to wherever you had an issue.
Katika mazungumzo yake na jamaa za marehemu, Jaji Mkuu Martha Koome hakusita kumweleza Sheikh Abdul Halim kama mtu mpole, mchapakazi na mwenye moyo wa ukarimu usio kifani, sifa ambazo amesema zitabaki kuenziwa na wengi nchini.
The report of the work he had done in all the stations that he worked, how he served people with total dedication. He came with a scholarly work, and he was the first Kadhi who was even having his cases reported at the Kenya Law Report.
Mtu mtulivu, mpole. Tukienda meetings za leadership, judicial leadership team, amekuja kama Chief Kadhi, lakini kwa kuongea kwake, ule unyenyekevu alionao na mazungumzo yake ni ya uadilifu kabisa, mtu ambaye amemakinika kwa kila jambo analolifanya.
Kifo cha Chief Kadhi kimeacha simanzi kubwa, huku familia ikikiri kwamba kuondoka kwake ni pengo lisiloweza kuzibika, si kwao pekee bali kwa jamii nzima ya Waislamu na sekta ya sheria nchini Kenya.
Mimi nimekaa na yeye, wamekosana na bibi yake. Siku zote yeye ni mtu mpole, ni mtu mwenye kujitunga sana. Kuondokewa na yeye ilikuwa ni huzuni sana.
Kuondokewa na Abdul Halim imekuwa ni pengo kubwa, pengo kubwa kwa familia na ni pengo kubwa katika idara ya mahakama, kwa sababu alikuwa amebeba jukumu, alikuwa amejaribu kadri anavyoweza kwenda sawa, kufuata sawa, kufuata haki.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.